Tangazo la Rais Uhuru Kenyatta kuhusu mpangilio mpya wa utawala limeibua hisia za kurejea tena kwa mfumo wa utawala wa mikoa wenye mamlaka makuu. Kulingana na agizo la rais, makamishna wa kaunti watakuwa na jukumu la kusimamia, kufuatilia na kuhakiki miradi yote ya serikali na kukabiliana na utumizi mbaya wa rasilimali za umma. Francis Gachuri anatufungulia jamvi ya Nipashe hii leo.
With the permission of Your Excellency, may we remove my headdress?
Rais Uhuru Kenyatta alipoagiza waratibu wa maeneo, makamishna wa kaunti na makamanda wa polisi kujumuika kwa kikao cha pamoja katika ikulu ya Mombasa hapo jana, wengi hawakubaini uzito wa majukumu waliokuwa wakikabidhiwa katika swala zima la usimamizi wa shughuli za serikali na rasilimali za umma. Katika mfumo mpya wa uongozi aliyotangaza rasmi na kuujumuisha katika agizo la rais, Kenyatta aliwatwika waratibu wa maeneo na makamishna wa kaunti majukumu yaliyokuwa ya watangulizi wao katika katiba ya awali, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya.
Regional commissioners, under the new executive order I issued yesterday, will be expected to weekly chair the Regional Development Implementation Committee, while county commissioners will chair the County Development Implementation Committee, and you will, in due course of this week, be provided with clear guidelines on standards, procedures, and reporting requirements.
Kufuatia utekelezaji wa mfumo wa ugatuzi, utawala wa mikoa uliwekwa pembeni kama ilivyohitajika kikatiba, lakini sasa kuna mpangilio wa kurejesha japo kimya kimya ili kufanikisha utekelezaji wa majukumu ya serikali kuu mashinani.
This directive is meant to increase efficiency, speed of delivery, better utilization of public resources, and reduce wastage as well as gatekeeping in our country. I expect you to protect public resources and to protect them as if they were your own.
Makamishna wa kaunti wakielekezwa kuwa macho na masikio ya serikali kuu katika maeneo wanayosimamia, ikiwemo kufuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo na utumizi wa rasilimali za umma.
All regional commissioners, county commissioners, police commanders, from today to treat gatekeeping, rent-seeking, fraud, and misuse of resources as a threat to the unity, well-being, and security of our nation. Do not expect and wait to be directed. It is your responsibility to take action, and to take action immediately.
Hata hivyo, mpangilio huu uliotangazwa na rais huenda ukaibua mikwaruzano kati ya makamishna wa kaunti na magavana, huku magavana mara kwa mara wakisisitiza ndio walio na majukumu kikatiba ya kuwika katika kaunti zao.
Allow no one, and I repeat, allow no one to intimidate or distract you from your real job. You will have my full support and that of my entire administration.
Waratibu wa maeneo na makamishna wa kaunti watafanya kazi chini ya uongozi wa waziri wa usalama wa kitaifa Dr. Fred Matiang'i, aliyeteuliwa kama mwenyekiti wa kamati ya utekelezaji wa miradi ya serikali inayowajumuisha mawaziri wote, mwanasheria mkuu na mkuu wa utumishi wa umma. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.